Of course mechi ilikuwa ni nzuri. Mechi ilikuwa ni nzuri kwa sababu hakuna timu ambayo imekuja kwenye mechi kwa ajili ya kukaa nyuma tu. Mechi ilikuwa ya kushambuliana. JKT anashambulia, Simba na anashambulia. So katika mazingira hayo, hiyo mechi lazima iwe ni ya kuvutia. Yeah, so kwangu ilikuwa ni mechi nzuri sana.
Moja kati ya kitu ambacho kiliwastajibisha wengi baada ya Kibu Dennis kupata majeraha, watu walitegemea kumuona Omar Jobe, mwalimu akamwinua Fredi akaenda kumuingiza. Impact yake je, imeonekana baada ya substitution ile?
Of course anaonekana ni mchezaji mzuri. Nafikiri kwa ni mazingira tu mwalimu naonekana kama kuna kitu ambacho alikuwa anataka kubadilisha. Kwanza binafsi nilikuwa nimeshangazwa kwa sababu kwenye kipindi cha kwanza mwalimu alianza bila kuwa na mshambuliaji kabisa. Ni kama alianza na force number 9 na yalikuwa mazingira ulikuwa unaona ni kama Chama anabadilishana na Kibu Dennis kwenye ile nafasi ya mbele. Yaani ziko nyakati ambazo Chama alisimama yeye katikati, Kibu alienda pembeni. Ziko nyakati ambazo Kibu alisimama katikati, Chama alikuwa pembeni. Na ni hiyo rotation ndo ambayo ilitengeneza bao la Simba. Sio? So wakati Kibu yuko pembeni, Chama aliingia ndani. Pasi nzuri ya Saido Ntibazonkiza, Chama ameitumia vizuri sana. Na nilikuwa na mtu ambaye nimekaa naye pale, nilikuwa namueleza kwamba hizi ndo nafasi ambazo au hizi ndo nyakati ambazo zinapandisha thamani ya Chama Clatous. Kwa sababu imagine nafasi ile ambayo umeipata Chama Clatous, nafasi ile ile Kanuti amepata zile nafasi tatu. Umeelewa?
Ndio.
Yes, lakini hakuweza kuzitumia.
Mbili zilipaa juu.
Mbili zimepaa juu, nafikiri moja alimpa golikipa, lakini Chama kaipata moja moja hiyo hiyo amegeuza kuwa bao. Umeelewa? Lakini thamani hiyo ya Chama haionekani kwa kikosi cha Simba peke yake. Angalia pia idadi ya nafasi ambazo JKT wametengeneza. Yaani kwenye zile nafasi unafikiria kama angezipata Chama Clatous. Nafasi ambayo amepata ule Magulu kwenye kipindi cha kwanza, nafasi ambayo amepata Sixtus Sabilo, nafasi ambayo amepata Ismail Aziz Kada.
Sabilo.
Umeelewa? Zile nafasi ambazo zikimwangukia Chama Clatous, maanake mnazungumza story nyingine.
Ndio.
Umeelewa? So ni aina ya mechi ambayo Chama peke yake ameweza kuonyesha standard yake, lakini of course Simba kwa ujumla na wenyewe kuna vitu ambavyo wanapaswa kuvifanyia valuation. Manake kwenye nafasi zile ambazo Simba wamewapatia JKT, yani ukimtoa JKT ukaiweka timu nyingine, manake ni dhahama.
Ndio.
Sio? Nimezungumza nafasi ngapi?
Nne.
4. Rudi mechi ya Azam FC.
Ndio.
Tulikuwa tunazungumza kipindi cha kwanza kama Prince Dube angeweza kutumia vizuri nafasi ambazo angezipata, pengine mpaka half time ingekuwa ni hat-trick.
Ndio.
Na pengine Azam FC angemaliza mechi na goli 5.
Ndio.
Umeelewa? So unaona bado kwenye kikosi cha Simba kuna shida. Kwenye kufunga nafasi chache zinapatikana zinafungwa.
Ndio.
Lakini Simba anampa mpinzani nafasi nyingi sana. Ukikutana na mpinzani ambaye yuko clinical enough, anajua vizuri kutumia nafasi,
Ndio. Atakuuliza.
inakuwa ni shida kwa Simba. Nilikuwa namuona hata mwalimu BENCHIKA pale kwenye benchi. Ziko nyakati ambazo unaona kabisa yuko ana mind, anawaambia wachezaji mmelala. Yaani kipo kitu ambacho kocha anatamani kukuona wachezaji wanafanya, lakini inaonekana kama wachezaji wanaenda kufanya vice versa kiwanjani. Umeelewa? Yeah, yani it's like anatamani timu yake ianze kufanya pressure, kuanza kukaba kuanzia juu, lakini kuna nyakati anaelekeza mmelala.
Juu. Umelala.
Umeelewa? Sasa Simba anaruhusu nafasi nyingi sana. Hii ni challenge. Umeelewa? Bado watu ambao wako mbele, Young Africans, Azam hawaruhusu nafasi kama anazoruhusu Simba. Na wewe ni title challenger, unapigania ubingwa season mbili, mnyama ameondoka kapa.
Ndio.
So kama unaruhusu nafasi hizi kwa mfululizo, nafikiri bado kuna kazi kubwa sana ya kufanya kwenye kikosi cha Simba.
Patu. Imekuwa ni tofauti, makocha wengi wanapokuja timu za Simba na Yanga wamekuwa hawakaripii ama kuwafokea wachezaji, lakini Abdelhak Benchikha amekuwa mkali mbele ya wachezaji wake. Mentality anawajengaje hasa?
Yes, unatamani kuona hicho kitu. Yaani kwa sababu kitaalamu wanasema kwamba timu ilivyo kiwanjani ni reflection ya kocha ambaye yuko kwenye technical bench. So kocha kwenye technical bench ukiwa lazy, ukiwa umelala, na timu kiwanjani Inalala, unaelewa?
Inalala.
So vile unavyomuona BENCHIKA kwenye bench, ana demand, anafoka, anahimiza, yani vile ndo anatamani timu yake icheze, unaelewa?
Ndio.
So lakini sometimes vitu havitokei, na kuna kitu kingine ambacho sijakipenda kwenye kikosi cha Simba.
Ni kitu gani?
Bado naona combination ya Babacar Sarr, Kanouté pamoja na Fabrice Ngoma, sijui kama itakuja kufanya kazi, sijui, yani sioni kama inaweza kufanya kazi, kwa sababu kwanza ina limit Simba vitu wakati inakwenda kushambulia, kwa sababu wakati Simba iko kwenye phase ya kushambulia, manake Babacar Sarr anabaki peke yake chini, juu yake yuko Ngoma na Sadio Kanouté, sio manake katikati ya mistari, between the lines.
Ngoma. Ndio. Ndio. Kanouté.
Sasa swali la kujiuliza, hao ni wachezaji ambao wapo comfortable kupokea mpira between the lines, katikati ya mistari, eneo dogo, eneo ambalo kuna ujazo wa watu wengi.
Ndio.
Humuoni Kanouté akiwa na hiyo sifa, humuoni Ngoma akiwa na hiyo sifa.
Ndio.
Mtu pekee ambaye yuko na hiyo sifa yuko wide, kwa maana ya Chama Clatous yuko pembeni, umeelewa?
Chama. Ndio.
So ndo maana unaona hata utengenezaji wa nafasi za Simba umekuwa ni mgumu sana. So pengine mwalimu hao wote anawaweka kwa kutamani kwamba katika viwanja kama hivi haviruhusu sana kucheza, ni viwanja ambavyo vinaruhusu mipira ya juu zaidi, so hao wanaweza wakakuofa hiyo kitu. Lakini pia ulikuwa hauoni kama zinapiga cross nyingi sana kuelekea kwenye box la JKT, umeelewa?
Ndio.
Lakini pia in terms timu ikizuia, unaona kama kuna kutegeana, yani Babacar Sarr anafikiri Kanouté anaweza kakaba, Ngoma anafikiri Babacar Sarr anaweza kakaba, umeelewa?
Wana jog.
Wana jog, wanategemeana kwenye kufanya maamuzi ya kuzuia. Simba inafikiwa kirahisi mno. Yaani ziko nyakati ambazo unasema kila JKT wakitamani kuwafungua Simba wanawafungua. Umeelewa? So nafikiri hiyo ni wake up call. Hiyo ni wake up call. Kama mimi mzee wa Jambia nimeweza kuona kocha mkubwa wa viwango vya General Abdelhak BENCHIKA, unatamani kama awe ameziona.
Ndio. La mwisho la kumalizia, moja kati ya kitu ambacho kilileta mjadala mkubwa baada ya bodi ya ligi kusema mchezo utapigwa hapa katika dimba la Meja Jenerali Isamuhyo, watu wengi walidoubt. Kwako pitch unaitazamaje, umeionaje? Ina classify lakini pia ina viwango?
Mimi nafikiri hatupaswi kuwakatisha tamaa JKT. Yaani inawezekana bado uwanja wao haupo kwenye standard.
Ndio.
Umeelewa? Lakini si nyumba yao hii, si wamehamia.
Ndio. Ndio.
Umeelewa? Kwa kadiri Simba inapokuja, Yanga wakija hapa, Azam wakija hapa, JKT wataona mapungufu yako wapi kwenye uwanja wao, watarekebisha hapa, watarekebisha pale.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
So tusiwakatishe tamaa, umefanya jambo kubwa, jambo ambalo vilabu vya historia ya nchi hii hawajaweza kufanya kitu kama hichi.
Ndio. Sahihi.
Kuwa na uwanja ni takwa la club licensing.
Ndio.
Umeelewa? JKT wamejitahidi, wamekuwa na kiwanja chao. Of course hakijakidhi zile standard ambazo tunatamani wawe nazo, lakini nafikiri kwa mwanzo huu ni mwanzo mzuri, na niwapongeze TFF, niwapongeze bodi ya ligi kwa kuruhusu uwanja utumike, kwa kuruhusu vilabu vigeni vije kwenye huu uwanja. Nafikiri kuanzia hapa JKT kidogo kidogo watatengeneza kiwanja ambacho kitakuwa ni standard yao na standard ya watu wengine.
WILSON HURUMA ameenjoy? Ameenjoy soka?
Of course nimeenjoy kwa sababu kama ambavyo nimezungumza mwanzo, haikuwa ni mechi ya mtu mmoja amekaa golini, mtu mwingine anashambulia. Unakuja na kuja, so mechi kama hizi obvious mtu una enjoy.
Shukrani sana.